Na masalheri mpenzi mtazamaji, ukiangalia saa yako hapo kwenye ukuta unaona kwamba ni dakika 9 zimekatika ndani ya saa 12. Tunaanza taarifa zetu za Darubini ya Channel 1 sasa, na ni kwa sababu kwamba mwendo wa saa 1 tutakuwa ni wenye kukuletea mechi moja kwa moja, mechi babu kubwa, ile fainali ya CAF Super Cup baina ya timu ya Al Ahly na Berkane, ambapo hiyo mechi itakuwa inaandaliwa kule Doha, Qatar, huku Al Ahly ikiwa ya Egypt na Berkane ni ya Morocco. Kitambulisho hicho basi ni ishara kwamba taarifa za Darubini ya Channel 1 ndio zinaanza sasa. Tupate vidokezo kisha nirudi nikupe taarifa hizo kwa kina.
That cases of gender-based violence had increased by 92% from the previous year. This is now a national crisis that we together must address as a matter of urgency.
Vita dhidi ya dhuluma za kijinsia.
We cannot all come together as we would have wanted to be in Kisumu, but we are together in spirit, we are together in understanding, we are united as a team to ensure that we celebrate, but yet we celebrate in a manner that we can be happy about the next day.
Wizara ya Afya yasema kanuni za kudhibiti maambukizi ya korona kuzingatiwa wakati wa sherehe za Madaraka zitakazoandaliwa Kisumu. Na jopo la uteuzi wa makamishna wa IEBC tayari kuanza kazi baada ya mwanachama wa 7 kuapishwa. Na mtazamaji, karibu tuandamane hadi tamati. Natumai umeshinda vyema. Mie niite Kamche Menza, anayenisaidia kwa lugha ya ishara ni Lucy Mwaura. Moja kwa moja kwenye taarifa yetu kuu ni kwamba Wizara ya Afya imewahakikishia Wakenya kwamba hakuna haja ya kutaharuki kabla ya sherehe za sikukuu ya Madaraka, ijapo Kenya hadi sasa imenakili visa 28 huko Kisumu vya aina ya korona iliyogunduliwa nchini India. Akiongea katika ikulu ya Nairobi baada ya kukutana na Rais Uhuru Kenyatta, Waziri wa Afya Mutahi Kagwe amesema wizara hiyo kwa kushirikiana na serikali ya kaunti ya Kisumu imehakikisha kwamba visa vyote vinatengwa na kudhibitiwa. Tizama. Sherehe za kuadhimisha sikukuu ya Madaraka jijini Kisumu Jumanne ijayo zitaendelea kama ilivyopangwa baada ya Wizara ya Afya kuwahakikishia Wakenya kwamba hakuna sababu ya kutaharuki. Waziri wa Afya Mutahi Kagwe, ambaye alikuwa akiongea katika ikulu ya Nairobi, amesema wizara hiyo inafanya kazi kwa ushirikiano na serikali ya kaunti ya Kisumu kuhakikisha kwamba wageni wote walioalikwa wanazingatia kanuni za kuzuia msambao wa ugonjwa wa COVID-19.
Top of all these discussions, of course, is the safety of our people, and to ensure that even as we celebrate, we do not celebrate at any cost, particularly at the cost of losing people. It is unfortunate that we cannot have the kind of celebration that we could have had in Kisumu on Tuesday. We cannot all come together as we would have wanted to be in Kisumu, but we are together in spirit, we are together in understanding, we are united as a team to ensure that we celebrate, but yet we celebrate in a manner that we can be happy about the next day.
Amehimiza wale wote walioalikwa kutoogopa aina ya korona iliyogunduliwa nchini India baada ya visa vya ugonjwa huo kuripotiwa jijini Kisumu, akisema usalama wao umepewa kipaumbele.
The Indian virus, the 667 virus, is already here in Kenya, in Kisumu. We don't want to cause any panic, but I think what we are saying is emphasizing on the need to adhere to the measures so that we keep our distances,
Wakati huo huo, Kagwe amewashauri Wakenya waepukane na mikusanyiko ya watu na wafuatilie sherehe hizo wakiwa nyumbani kwao.
avoid any crowding, to avoid crowding in the streets, to avoid crowding in the markets, to avoid crowding in other social gatherings that can eventually portend ill for us.
Viongozi waliochaguliwa kutoka eneo la Nyanza pia walikutana na Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa ODM Raila Odinga, ambapo walijadili ajenda za maendeleo katika eneo hilo kabla ya maadhimisho ya mwaka huu ya sherehe za sikukuu ya Madaraka Day siku ya Jumanne.
And we've discussed issues of development, starting from the issues that were raised in the first meeting in Kisumu. And we are pleased as leaders from the region that a lot has happened since we last met. There are projects that we had in mind, like Muhoroni Mamboleo Road, like the lake infrastructure, like the special manufacturing zone, like the health facilities, like the road infrastructure.
Mtazamaji, kukukumbusha ni kwamba tu unaweza kushirikiana nasi kwenye taarifa hizi kwa kuacha jumbe fupi kuhusiana na taarifa tunazokupeperushia jioni hii ya leo. Kisha mwisho wa kuisha nitakuwa ni mwenye kuzipitia jumbe zenu. Tukisonga mbele ni kwamba raia wanne wa Burundi wameshtakiwa kukwepa makusudi kulipa ushuru wa forodha wa hadi shilingi milioni 34.5. Habib Nkuli Nyingoma, Kennedy Abwenje Komba na Esther Ngomo ambao ni maajenti wa upakuaji bidhaa walikanusha mashtaka hayo mbele ya hakimu mkuu mkazi wa Mombasa Rita Amwai na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1.
Wanne hao walishtakiwa kwa kuingiza katika soko la humu nchini bidhaa zilizokuwa zikisafirishwa nje ya taifa hili wakiwa na nia ya kukwepa ushuru wa forodha. Washtakiwa hao walikamatwa na makachero wa halmashauri ya ukusanyaji ushuru humu nchini KRA baada ya kuingiza katika soko la humu nchini makasha 22 ya bidhaa zenye thamani ya shilingi milioni 70,066,687 zilizokuwa safarini kupelekwa Sudan Kusini. Habib Nkulinyingoma, Kennedy Abwenje Komba na Elizabeth Ngomo walikanusha mashtaka dhidi yao na kuachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 1. Wakati huo huo, mahakama kuu ya Machakos imemwagiza mfungwa aliyedai kuteswa na afisa wa idara ya magereza kuandikisha taarifa kuhusiana na kitendo hicho.
Nimelala siku 3 njaa na wewe hukuwa. Hiyo kitu unaweza kuwa wajua hiyo si siku ileta hapo mbele ya koti hiyo issue, lakini nimeteswa sana, ndio maana naomba hiyo kesi.
Dominic Nzangi anadai alipigwa na afisa huyo ambaye anamfahamu vyema, lakini aliporipoti kisa hicho kwa maafisa wa magereza hakuna chochote kilichofanyika. Jaji David Kemei aliamuru Nzangi aende kuandikisha taarifa ili kuwawezesha polisi kuchunguza swala hilo.
The applicant also be escorted to Machakos Level 5 Hospital for further treatment and assessment, as well as review of the treatment dispersed by the said hospital on the 17th of February 2021. The mentioned date be fixed for further directions as to whether his issues will have been taken care of, after which we now process the file to the Court of Appeal.
Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.
Na Kenya imenakili visa vipya 334 vya maambukizi ya korona kutokana na sampuli 4864 zilizopimwa katika saa 24 zilizopita. Wizara ya Afya imesema watu wengine 16 wameaga dunia kutokana na ugonjwa huo na kuongeza idadi jumla ya vifo kutokana na ugonjwa huo hadi 3124. Jumla ya wagonjwa 1188 wamelazwa katika vituo mbalimbali vya afya huku wengine 4712 wakiuguzwa nyumbani. Wizara hiyo imesema wagonjwa 107 wamelazwa katika vyumba vya wagonjwa huku 20 wakiwa vifaa vya kusaidiwa kupumua. Hadi sasa watu 966,433 wamechanjwa dhidi ya korona. Awamu ya pili ya shughuli hiyo imeanza leo. Dakika ni 17 zimekatika ndani ya saa 12. Napata pumziko la kwanza hapa kwenye Darubini ya Channel 1, lakini usiondoke, tunazo taarifa nyingi tulizokuandalia. Narudi muda si muda.
Je, Unajua unaweza chukua bima ya maisha ili kusaidia familia yako na unaowapenda iwapo watapatwa na msiba usiotarajia kama vile kifo au ugonjwa. Chukua bima ya maisha na uhakikishe familia yako ina maisha bora siku za usoni. Bima ya maisha hukusaidia kuweka akiba ambayo hulipwa ikishapevuka. Sasa umejua. IRA, bima bora kwa taifa.
Je, umeomoka? Kama hujaomoka, kwenye Quickbit ndio mambo yote. Hapa tuko na fridge, kodi yake ni CM. Tuko na gas cooker, kodi yake ni CK. Tuko na TV, kodi yake ni TV. Tuko na simu aina ya Samsung ni SM ama Oppo ni Oppo. My friend, mahali popote unanitizama, eka hizo kodi zake kisha utume kwa 4032353, 4032353, alafu utakuwa unaomoka na hizi bidhaa. Kumbuka, kwenye Quickbit ni bidhaa bora zaidi kwa bei ya chini kwa chini.
This weekend on KBC Channel 1.
Comes to weddings, you want something that you know most people are gonna like. Gets everyone sufficiently drunk, no fights between the families. Can I see the ring? Oh my God. What? Wow, that's beautiful. That's great. What'd you do wrong?
One more beer.
Oh no, I'm fine. No, baby, I gotta go.
Good night, Kate. We'll see you at work.
No one's going home to their significant other because I no longer have one.
To being in our house and hanging out with us.
To our new kid.
Thanks, Mom. Thanks, Dad.
The same experience.
Na mtazamaji, karibu tena. Kukukumbusha tu ni kwamba unapofika mwendo wa saa 1 usiku wa leo ni kwamba tutakuwa wenye kukuperushia mechi babu kubwa kutoka kule Doha, Qatar, ambayo ni fainali za CAF Super Cup baina ya mechi ya Al Ahly na Berkane, ambapo Berkane ya kutoka Egypt na Al Ahly ya kutoka Egypt na Berkane ya kutoka Morocco. Kwa hivyo unaweza tegea pindi tunapomaliza taarifa hizi utakuwa umwenye kujiburudisha. Tusonge mbele ambapo idadi ya wanachama wa jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC sasa imekamilika kufuatia kuapishwa kwa Maurice Kimuli. Jaji Mkuu Martha Koome amehimiza jopo hilo kuzingatia katiba linapowatafuta watakaojaza nafasi 4 zilizo wazi katika tume hiyo. Ameahidi msaada wa idara ya mahakama kwa jopo hilo ili kufanikisha wajibu wake.
I, Maurice Kimuli, having been appointed member of the selection panel for nominees for appointment as member of the Independent Electoral and Boundaries Commission, do swear that I will at all times obey, respect and uphold the Constitution of Kenya.
Moses Kimuli amekula kiapo na atawakilisha chama cha wanasheria nchini katika jopo la uteuzi wa makamishna wa Tume Huru ya Uchaguzi na Mipaka IEBC. Jaji Mkuu Martha Koome, ambaye alishuhudia kuapishwa kwa Kimuli katika mahakama ya upeo, alikiri kwamba kazi iliyoko mbele ya jopo la wanachama 7 ni kubwa.
We know the responsibility that you have as the selection panel to select for this country commissioners to the IEBC. Everybody is looking at you to give us commissioners who are going to deliver free, fair, credible elections. I'm going to pray for you that you will be guided by nothing else but the Constitution, the values that are in the Constitution.
Koome alisema kuwa nchi inawahitaji makamishna waliojiandaa kabla ya uchaguzi mkuu katika muda wa miezi 14 ijayo.
We are in this journey together at the service of Kenyans to ensure that we deliver what is required of us to Kenyans. So you are most welcome to come here and we deliberate and we find the way forward if you have any problem that touches on the administration of justice where the judiciary is concerned.
Mwenyekiti wa jopo hilo Elizabeth Muli alisema jopo hilo litazingatia katiba na kukamilisha kazi yake katika muda uliowekwa.
We want to reiterate that as a panel, we'll be guided strictly by the Constitution and the law, and we will undertake this duty without fear Or favor. And we hope to keep to the timelines required so that we can have a fully constituted IEBC.
Kimuli aliteuliwa na Rais Uhuru Kenyatta baada ya kubatilishwa kwa uteuzi wa Dorothy Jemator. Wanachama wengine wa jopo hilo ni pamoja na James Awori, Gideon Solonka, Elizabeth Meo, Kasisi Joseph Ngumbi na Daktari Faradi Abdalla. Jopo hilo tayari limechapisha majina ya watu 669 waliotuma maombi kujaza nafasi 4 za makamishna wa IEBC. Bentroy Njue, Darubini ya Channel 1.
Shukran sana Bentroy Njue kwa taarifa hiyo. Sasa mtazamaji, tufululize hadi kaunti ya Kilifi ambapo serikali imehimizwa iweke mikakati ya kutatua ukame unaonukia katika kaunti ya Kilifi. Wakulima katika eneo hilo wamesema wamepata mazao duni kutokana na uhaba wa mvua. Wakazi wanasema mimea yao tayari imeanza kunyauka kuashiria mwanzo wa msimu wa ukame ambao utasababisha migogoro kwa sababu ya uhaba wa malisho ya mifugo, maji na chakula.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa imesema kwamba kaunti ya Kilifi ambayo huathiriwa sana na ukame imepokea asilimia 15 ya kile ambacho kwa kawaida huwa wanatarajia katika mwezi Mei. Katika baadhi ya sehemu, wakulima tayari wanalalamikia kwamba mimea yao imekosa kumea kutokana na ukame unaoshuhudiwa katika eneo hilo.
Tuwe na hali ya kujitayarisha kuona vile hali ilivyo kufikia sasa. Mvua ambayo ni duni na mimea yetu iko katika hatari ya kwamba itakauka. Kwa hivyo badala ya kusubiri mpaka hili janga liwe litakuwa nini, tayari kuna kamati iliyobunishwa na nafikiri mazungumzo yameanza kuhusisha zile department husika ili tuweze kuangalia taratibu ni vipi tutaweza kuitikia hii hatari ama hii janga ambalo linatuangalia machoni, kuona kwamba hali yetu ya chakula ama mazao yetu wakati huu yatakuwa si kama vile tulikuwa tunatarajia.
Idara ya utabiri wa hali ya hewa inasema kaunti ya Kilifi itapokea mvua chache na hali hiyo ya ukame inatarajiwa kuendelea.
We have recorded only 15% of the long-term averages. What we are saying is the drought situation is setting in. And actually, when we look at our farms, maize is suffering water stress. In fact, in some areas, it has started wilting.
Ni kutokana na hali hii ambapo sasa wamekosa malisho ya mifugo na bidhaa za kimsingi kama vile chakula.
Mvua imetukatizia. Kwa kawaida mvua huku kwetu huwa inakuja mwezi wa tatu. Lakini ya mwaka huu kweli imechelewa, na vile tunavyoona upepo mwingi hivi unavyoendelea, hatuna matumaini sana. Saa hii mashamba yetu yale ambayo tumetayarisha yameanza kumea manyasi, mahindi hatujapanda. Wengine wetu tumefaidi kwa huu mradi wa serikali wa KESEP Crawl, lakini sasa kwa sababu mvua hakuna, imekuwa tatizo kubwa sana.
Kwenye matukio kwenye nyanja ya biashara ni kwamba vyama vya ushirika vya akiba na mikopo vimerejesha shilingi milioni 380 kutokana na michango ya wanachama waliokatwa pesa bila kuziwasilisha. Kamishna wa maendeleo ya ushirika Geoffrey Njang'ombe amesema serikali inaendelea kushinikiza taasisi zinazokosa kuwasilisha michango ya wanachama kwa wakati ufaao, mbali na kuratibu sera juu ya kuzitoza faini taasisi zinazocheleweshwa michango yake kama hiyo. Kwa hizi na habari nyingine, huu hapa mkusanyiko wa taarifa zetu za biashara.
Waajiri wanadaiwa shilingi bilioni 4.3 na vyama vya ushirika vya akiba na mikopo kutokana na michango ya wanachama ambayo haijawasilishwa, ambapo wanaoongoza kwa kukosa kuwasilisha michango hiyo ni vyuo vikuu vya umma na pia taasisi za serikali ya kitaifa na zile za kaunti. Haya yanajiri wakati ambapo halmashauri ya udhibiti wa vyama vya ushirika vya akiba na mikopo SASRA na pia wasimamizi wa vyama hivyo wanahimiza wabunge kutunga sheria ambapo mameneja wakuu wa taasisi zinazokosa kuwasilisha michango ya wanachama watabebeshwa dhamana kwa kukosa kuwasilisha fedha hizo.
In the financial year 2021, My office, through the Cooperative Societies Act, has managed to recover about 380 million on behalf of the affected SACCOs. We also need to appreciate the interventions done by both the National Assembly and the Senate in this regard.
Wakati huo huo, chakula cha kuku, bidhaa za urembo na konokono ni miongoni mwa bidhaa zenye thamani kubwa ambazo wakulima wanaweza kuzalisha na kuuza iwapo watajiingiza katika ufugaji wa konokono. Akisema kwamba lita moja ya kinamasi cha konokono inauzwa kwa bei ya shilingi 5,000. Dr. Paul Kinoti ambaye ni mhadhiri kwenye Chuo Kikuu cha Kilimo na Teknolojia cha Jomo Kenyatta alisema konokono hutumiwa kwa wingi na sekta ya utengenezaji bidhaa za urembo kwenye nchi zilizostawi.
Hiyo soko kwa mfano, sisi tunanunua hiyo slime ama makamazi ambayo inatolewa na snail kwa utengenezaji wa bidhaa tofauti tofauti. Pia tuko na makampuni ambayo inaweza nunua hizo products ambazo zinaweza kutumika kutengeneza lishe la wanyama, na pia tunaweza export.
Hatimaye kundi la benki ya Family linasema faida zake baada ya kutozwa ushuru mnamo robo ya kwanza ya mwaka huu ziliongezeka kwa asilimia 71.7 hadi shilingi milioni 510 kufuatia ongezeko la riba. Aidha, hali hiyo ilichangiwa na ongezeko la asilimia 15.9 katika fedha zilizokopeshwa hadi shilingi bilioni 61.4. Hata hivyo, hali hiyo iliongeza kwa asilimia 15.6 kima cha mikopo isiyolipwa hadi shilingi bilioni 10.4 na kuilazimu benki hiyo kuongeza kwa asilimia 30 akaunti zake za fedha zilizopotea hadi shilingi milioni 360.
Banki imeconfirm pesa zimeingia. Congratulations Sam, gari ni lako sasa.
Shukran. Oi boss, si uniachie insurance yako nitumie kabla nijipange.
We! Insurance ya gari haiwezi kuwa transferred kwa mtu mwingine.
Sina habari na nikuulize, hii comprehensive insurance ina cover vitu gani?
Comprehensive Motor Insurance ina cover gari linapoharibika wakati wa ajali pamoja na uharibifu wa mali ya mtu mwingine, gari likiibiwa au likichomeka. Pia ina cover passenger wa gari lako na passenger wa lile gari lingine kunapotokea ajali.
Ha, kwani umenisahau mimi kama driver?
Dereva hakui covered na comprehensive insurance, ila anajitafutia personal accident cover.
Umenichanua. Rose, acha nishughulikie hiyo insurance, nitakujia gari kesho.
Yes. Okay, sawa.
Yeah.
Ujumbe huu umeletwa kwako na IRA. IRA, bima bora kwa taifa.
Kupata sikiza tune hii, sala ya imani na matumaini, dial star 811 star 815 hash.
Sala ya imani. Mungu wangu, nasadiki maneno yote linalosadiki na linalofundisha Kanisa Katoliki la Roma, kwani ndiwe uliofundisha hayo, wala haudanganyiki wala haudanganyi. Amina. Sala ya matumaini.
Ili kupata sikiza tune hiyo ya sala ya imani na matumaini, dial star 811 star 815 hash, star 811 star 815 hash.
Karibu tena. Rais Uhuru Kenyatta amesema serikali bado imejitolea kuangamiza dhulma na kuendeleza usawa wa jinsia humu nchini. Kiongozi wa taifa amesema serikali itahakikisha utekelezaji kamili wa sera na pia sheria za kuhakikisha kwamba malengo hayo mawili yanatimizwa kufikia mwaka 2026.
Tawi la humu nchini la mpango wa Generation Equality limezinduliwa huku miito ikitolewa ya kuharakisha utekelezaji wa sera zenye lengo za kuboresha majukumu ya wanawake. Uongozi wa Kenya katika kongamano hilo unazingatia ahadi za Rais Uhuru Kenyatta kumaliza visa vya tohara ya wanawake itimiapo mwaka 2022.
My administration will continue to ensure that those rights of women enshrined in our Constitution and also The current medium-term plan 3, which outlines flagship commitments to promote gender equality, prevent gender-based violence, eliminate female genital mutilation, and empower the girl child, are done.
Utafiti uliofanywa na Kituo cha Kitaifa kuhusu uwepo wa dhuluma za jinsia wakati wa janga la COVID-19 unaonyesha kwamba idadi ya visa vilivyoripotiwa kati ya mwezi Januari na Juni mwaka 2020 iliongezeka kwa asilimia 92 kwa kulinganisha na kipindi cha Januari hadi Disemba mwaka 2019.
This is now a national crisis that we together must address as a matter of urgency.
Kongamano hilo la Generation Equality lilitumiwa kama jukwaa la kuwashurutisha watunzi wa sera wajitolee kuzingatia mpango unaotoa mwongozo wa namna ya kuwapa kina mama uwezo.
The goal is to witness Kenya's government commit to partner with the civil society, youth-led organization, and private sector to accelerate transformative change towards a better future where men and women enjoy.
These efforts we have made demonstrate our commitment as a country to deliver on generation equality by the year 2026. It is urgent, it is important, and we have also recognized the centrality and the strength of partnership.
Why we are here is to really accelerate progress and really recommit, but with a sense of agency, with commitment from the highest level, with funding, bringing young people on board and ensuring that we all drive together.
Is it possible to have specialized court within our justice system so that cases of gender-based violence can be handled within the shortest time, so that the women are not continuously being in court for more than 5 years?
Wakati wa uzinduzi huo, vijana 22 walituzwa kutokana na juhudi zao za kueneza ufahamu na pia kuhamasisha jamii kwenye kaunti zao ambako tohara ya wanawake bado inaendelezwa. Kongamano la tawi la humu nchini la mpango wa Generation Equality linaandaliwa kabla kongamano la jijini Paris kuhusu usawa wa jinsia ambalo litafanyika mwezi Juni mwaka huu wa 2021. Mipango hiyo hutumiwa kuchunguza ahadi zilizotolewa awali na kila nchi mwanachama.
Michezoni ni kwamba zaidi ya washiriki 30 wa humu nchini watahusika kwenye mashindano ya magari ya WRC Safari yatakayoandaliwa kuanzia tarehe 24 hadi 27 mwezi ujao, kufuatia orodha ya majina ya washiriki iliyotolewa leo. Bingwa mara ya tano wa mashindano ya Safari Carl Tundo atashiriki kwenye kitengo cha WRC3 pamoja na Onkar Rai, Tejveer Rai, Karan Patel na Akif Virani. KBC Channel 1 itaonyesha mashindano hayo moja kwa moja.
Zaidi ya washiriki 30 wa humu nchini watahusika kwenye mashindano ya magari ya WRC Safari mwezi ujao. Bingwa mara tano wa mashindano ya Safari Carl Tundo atashiriki katika kitengo cha WRC3 katika gari aina ya VW Polo. Wakenya wengine kwenye kitengo hicho cha WRC3 ni Onkar Rai na Tejveer Rai watakaoendesha magari aina ya VW Polo, Karan Patel katika gari aina ya Ford Fiesta na Akif Virani katika gari aina ya Skoda Fabia. Bingwa taifa Baldev Chaga anaongoza kitengo cha kitaifa katika gari aina ya Mitsubishi Evolution 10, naye Maxime Wahome atakuwa dereva pekee wa kike katika gari aina ya Subaru Impreza na kusaidiwa na Chantal Young. Bingwa mara saba wa dunia Sébastien Ogier ataongoza washiriki wa timu ya Toyota Gazoo, huku wengine kwenye timu hiyo wakiwa Elfyn Evans, Kalle Rovanpera na Takamoto Katsuta. Bingwa wa dunia mwaka 2019 Ott Tanak, Thierry Neuville na Dani Sordo watashiriki katika magari aina ya Hyundai, nao washiriki wa magari ya M-Sport Ford watakuwa Gus Greensmith, Adrien Fourmaux na Lorenzo Bartelli.
Pierre Louis Lonet ndiye dereva pekee katika kitengo cha 2C katika gari aina ya Hyundai. Mashindano ya WRC Safari yataandaliwa baina ya tarehe 24 na 27 mwezi Juni na kuoneshwa na runinga ya KBC Channel 1.
Na Anthony Libasia wa humu nchini alianza kampeni yake ya kuwania nishani kwenye mashindano ya bara Afrika ya kunyanyua uzani kwa masikitiko baada ya kukosa kutoa nishani kwenye mashindano hayo yanayoendelea kwenye ukumbi wa Ruaraka jijini Nairobi. Libasia alinyanyua uzani wa kilo 107, 113 na 117 huku Ben Karim wa Tunisia akinyanyua uzani wa kilo 150. Tojo Nirina Alain wa Madagascar alinyanyua kilo 141 huku Abderrahim Mom wa Morocco akinyanyua kilo 135. Mashindano hayo ambayo yanatumiwa ya kufuzu kwa michezo ya Olimpiki yatakamilika kesho. Kufikia sasa Kenya imetoa nishani moja ya shaba baada ya Caroline Wairimu kumaliza katika nafasi ya tatu kwenye kitengo cha kilo 55. Na mtazamaji, kilicho na mwanzo hakikosi mwisho. Darubini ya Channel 1 inatia nanga hapo na kunja jamvi hilo, lakini katika muda wa dakika 20 zinazokuja utakuwa unapokea mchuano kati ya Al Ahly na Berkane mwendo wa saa 1 ambayo itakuwa ni mechi ya fainali CAF Super Cup na itakuwa inakujia kutoka Doha, Qatar. Mtazamaji, hiyo ni saa 1, usiondoke, tegea tegea tusijui wewe unashabikia upande gani, lakini masaa yatakapofika basi bila shaka tutajua mshindi na mshindwa. Hapo ndipo napokamilisha. Mie ni Kamche Menza. Kwa wote waliotizama, tunakutakia usiku mwema. Wa ishara amekuwa ni Lucy Mwaura, na kwa kikosi kizima kilichotayarisha mtiririko mwema wa darubini za taarifa za Darubini jioni hii ya leo, tunakutakia wikendi njema inshallah.
Vera Beauty College.
Vera Beauty and Fashion College.